Nimewasamehe wote walionikosea na kuniumiza. Ee Mwenyezi Mungu, wewe ndo ambaye uliosema palipo na upendo basi na wewe upo.
Wewe Leonard, ambaye moyo wako una chuki na mwanadamu mwenzako, na uvuruga ufahamu wako,
Mungu Baba, mimi na mke wangu tumeamua kutengeneza upendo hata kwa watu wale ambao waliotuumiza, ili wewe uweze kukaa katikati yetu. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba utete nao wanaoteta na sisi, upigane nao wanaopigana na sisi.
na uvuruga ufahamu wako.
Kikivunjika hata kimoja hichi, utaingia kwenye matatizo makubwa sana. Ee Mwenyezi Mungu, tunajiweka mikononi mwako, naomba utulinde. Amen.
Amen.
Simu inaita. Mbona usiku saizi? John?
Ni John, unakumbuka yule alikuleta ulikuwa umelewa usiku?
Ah, okay. Pokea, huwezi jua ana shida gani.
No babe, unajua mimi ni mke wa mtu, alafu kunipigia simu usiku kama huu sio vizuri, kwa hiyo.
Sikia. Pokea wewe, weka loudspeaker. Si ndio mimi si nimekuruhusu pokea. Huwezi jua ana shida gani, maana tangu alivyonileta hatujui kuonana naye. Huenda kuna situation yoyote labda anataka kutueleza. Pokea.
Au tuongelee kesho.
Ah, no. Pokea, pokea. Ah, no, weka loudspeaker. Loudspeaker.
Yaani nimekaa hapa Rita, nimekukumbuka sana. Yaani nimekukumbuka sana, yaani nikasema hata uje tu unipe company twende hata kule ambako tulikuwepo. Kule kwenye ile hoteli ambayo tukakutana na mume wako. Ukajifanya wewe ni Alice. Na ila Rita bwana si wajinga sana. Ukajifanya Alice na mume wako akakubali. Twende kule basi hata tukatulie tulie tu niliwaze, maana ni hivi ninavyokaa Rita mimi nitachanganyikiwa. Unajua nilikuwa nakuona wewe ni kama namuona Alice wakati mwingine. Yaani nahisi kabisa utaniliwaza. Na mimi nakuahidi Rita, I promise kama ulivyokuwa umeniambia. Yaani hutomkosea Alice kama ulivyosema ulimkosea pale. Unakumbuka tulivyofanyaga mapenzi ile kitu ilivyokuuma. Hatufanyi mapenzi, tutabaki tu vile kama kaka na dada. Unaona? Yaani si mapenzi tulivyofanya ile ile ndo mara ya kwanza na ndo mara ya mwisho, haturudi tena. Rita, rafiki yangu kipenzi. Au unamuogopa mume wako labda tutamkuta. Tunaweza tukaenda hata eneo lingine, sio lazima tuende kule, labda kama atakuwa kule kule. Niambie basi Rita uje twende.
Hapa nyumbani kwangu nakula mapombe ya kipumbavu. Halo. Rita, rafiki yangu kipenzi. Best friend of mine. Hello. Hello.
Halo Bwana John.
Eh?
Unaongea na mume wake Rita. Nakushukuru sana kwa kutembea na mke wangu. Kwa hiyo kumbe ulikuwa unanidanganya ni Alice, kumbe ni Rita, si ndio? Nakushukuru sana ndugu yangu, nakushukuru sana.
Oh, sharibu. Ongea mume wake.
Naombeni msiniadhibu. Sijafanya makusudi. Nilivyoshika hiki kifaa niliona naungua, nikashindwa kuvumilia. Nikashindwa kuvumilia mimi, nisamehe. Naombeni mnisamehe.
Adrian, huku kwetu hakuna neno msamaha. Unapokosea, kinachofuata ni adhabu. Ni adhabu.
Nisameheni, nisameheni, nisamehe, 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 nisamehe.
Rita, unanichora.
Mume wangu, mimi naomba tu unisamehe kwa kweli. Wewe ulivyoondoka nyumbani mimi nikajua umeenda kwa Dorin na mimi nilikuwa nina mawazo. Kwa hiyo nikampigia John ili tuende tukatembee tembee tupunguze mawazo. Wewe unajua kabisa mimi sina rafiki mwingine zaidi yako.
Eti tukapunguze mawazo. Ukapunguze mawazo gani labda? Yule si ulikuwa na mahusiano naye? Iweje vipi uende naye hotelini? Hivi Rita, wewe una akili sawa sawa, unaelewa kitu gani ambacho unachokiongea wewe?
Lakini mume wangu, mbona wewe na Dorin mshawahi kufanya mapenzi mara nyingi tu na lakini niliwakuta pale ukasema hujafanya chochote na nikakuamini. Wewe kwa nini unakuwa mgumu kuniamini wakati wote tumekutana sehemu moja?
Rita, usijifananishe mimi na wewe. Wewe ni mke, mimi ni mume.
Hapana Ronald, sisi wote tuna hisia sawa na wote tunaumia. Wewe mbona unataka kujifanya ndo bora kuliko mimi? Kwamba mimi ndo siumii, mimi ndo sina moyo. Mimi hapa wote tu tumeshakosea. Naomba tu hapa tusameheane mume wangu, tulale.
Unasemaje? Unasemaje? Unajua Rita, unajua Rita, unajua umezingua wewe. Eh? Unajua kama unazingua? Unajua kama unazingua? Unajua kama unazingua?
Una bahati sana. Nafsi iliyokuwepo kwenye chungu kilichovunjika imefarakana na imechafuliwa na ugomvi. Ila kama nafsi ingedumu kwenye upendo kwa usiku huu tu, basi alfajiri usingeamka Adrian unajiona uliokuwepo hapo. Ungeamka ukiwa na mapigo ya kutisha. Sasa umebaki na viungo vingapi?
Viwili, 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 viwili tu.
Vilinde sana, vilinde sana. Kimojawapo kikivunjika, nafsi yako itasagwa sagwa. Vilinde.
Sasa nipokee au niache? Mbona msala mzito sana huu? Halo.
John, naomba unisikilize. Kuanzia leo urafiki wangu mimi na wewe naomba uishe.
Nisamehe kwa sijajua muda umeenda hivi.
Ndo nakwambia sasa hivi. Urafiki wangu mimi na wewe uwe mwisho. Rafiki yangu mimi atabaki kuwa mume wangu tu. Unanielewa? Kama kuna chochote ambacho ulishawahi kunisaidia, tulishawahi kusaidiana, asante. Na kama kuna sehemu nimekukosea naomba unisamehe. Lakini kuanzia leo urafiki wetu naomba uishie hapa. Sitegemei tena kuona simu yako au hata message kwenye simu yangu tena.
Basi sawa, najua kuna mume wako hapo, basi sisiharibu. Sawa. Lakini mwambie si marafiki tu, haya hamna kitu kibaya. Iza mind kweli. Sasa hapa maana mtu anaamua tu nywe pombe zingine. Maisha yenyewe kama kupumbavu. Alice. Oh. Alice unaniumiza sana. Yaani ni kweli. Unanitesa sana Alice. Mapenzi yanauma aisee. Mapenzi kuna muda yanauma, kuna muda yanauma, yanachoma.
Wewe mshikaji ndo ambaye unampa jeuri mke wangu eh?
Ah, huyu ni Alice.
Ronald, mume wangu.
Rita, nakuomba uondoke, nenda ndani.
Nini Dani?
Mke wangu, nataka tu wote usiku wa leo.
Ah, jamani. Mimi nimechoka bwana, muda wote makumbato mpaka tufanane harufu. Ah.
Mke wangu, usinifanyie hivyo bwana. Si unajua tena mimi yako nimekumisi sana mama.
Dani. Dani. Nimechoka. Yaani kutwa nzima leo nimezunguka hapa, kiuno chote kinaniuma. Hebu niache nipumzike baba. Tumeelewana eh? Niache.
Mke wangu, usininyanyase sana bwana. Si unajua tena wewe ndiye mwanamke akunituliza.
Sasa mume wangu,
Nakuomba uondoke, nenda ndani. Ondoka, nikwambia, nenda ndani. Ondoka!
Hebu niache bwana nilale. Dani, ukitoa mtu tunagombana. Naomba urudishe.
Wewe Andrew, ambaye moyo wako unawachukia binadamu wenzako, kama kuna mtu umemfikiria kumpa ulisi wako, ishindikane na niwe na nguvu za kumpindua.
Adrian. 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 Adrian.
Hivi Naomi vipi?
Adrian.
Mbona ni gandaganda muda wote Adriani, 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 Adriani. Ni mtu lenyewe halina hata ulisi. Kazi kunichanganya tu, limekuwa mzigo kwangu, pumbavu.
Adrian. Adrian, nimekuandalia chai, nataka unywe kabla hujaenda kazini.
Rita, ondoka nyumbani kwangu. Ondoka nyumbani kwangu. Ondoka nyumbani kwangu nimekwambia. Nimekwambiaje? Ondoka nyumbani kwangu. Nitakuja kukuua. Nitakuua mwanamke niende jela nakwambia. Yaani tulipofikia sasa hivi nitakuua niende jela. Mpumbavu mkubwa wewe. Shenzi, huna heshima, huna adabu. Wewe ni mwanamke ambaye ni kahaba, huna adabu. Rita, mpaka nakuita kahaba, ujue huna adabu. Huna adabu. Mshenzi, unanilagai mimi. Eti unaamka hapa asubuhi. Na sasa hivi yangu nimekuandalia chai, unaniandalia chai, chai gani? Mnafiki mkubwa wewe. Fanya maisha yako.
Nipo kwenye mfungo, please. Nafanya sala. Naomba uniache niongee vizuri na Mungu wangu.
Adrian, umefunga?
Ndiyo, nahitaji Mungu anisikilize maombi yangu. Niache nifanye ibada.
Kwa hiyo leo hutoki?
Nimekoma ubishi mwenzangu.
Ubishi gani tena?
Ina maana ushasahau nilichoahidiwa?
Umeahidiwa nini?
Mama, umesahau kabisa alichoniahidi Edi?
Natamani kama siku zote mume wangu anasafiri jamani, niwe nalala na wewe. Nakupenda sana kipenzi changu. Lakini mbona kama huko sawa? Una mawazo? Na unawaza nini?
Baby, na shida nataka unisaidie.
Shida gani?
Nahitaji unipe milioni 5 baby.
Milioni 5? Hai, milioni 5 zote za nini?
Nataka nifungue biashara baby.
Edi, biashara ya nini wewe?
Nataka nifungue biashara ya nguo, duka la nguo la kuuza mitumba grade 1.
Oh,
Mtaji wa duka.
Sasa je?
Kwa hiyo sasa umeona leo uache ubishi.
Yaani mama, nilishaanza hadi kufokewa. Edi amenionyesha hadi ile sura yake ya utotoni ya hasira. Wewe ni wewe Alice wewe, wewe Alice wewe. Nikija kesho hapa nikikukuta haupo umeenda kwenye mihangaiko wewe, utajua kabisa wewe sio mtii. Nikaona waka, bwana nitulize vikanyagio vyangu.
Haya mwanangu. Kwa hiyo sasa huo mtaji unaletewa leo ama?
Ndio.
Haya, ngoja tuusubiri.
Unajua muda mwingi nakuwa niko idle unapokuwa na mumeo, na inaweza ikafanya nikaingia kwenye mambo ambayo sio mazuri kama pombe na kadhalika. Na mimi sitaki baby.
Basi sawa. Kwa hiyo unataka tu usiwe idle, si ndio eh? Unataka upate kitu cha kufanya, sawa eh?
Ndio.
Sawa. Mimi nitakufungulia biashara. Nitakufungulia duka na nitakuweka pale uliendesha. Sawa?
Ah. Baby. Mimi nataka unipe hiyo hela yote. Nifungue mwenyewe from the scratch.
Adrian. Ina maana unioni au?
Niambie.
Adrian, mbona sikuelewi? Yaani nakuona kama unanikataa kataa hivi au mapenzi yetu yameshakufa?
Mimi na wewe hatuwezi kuwa wapenzi tena.
Kwa nini Adrian?
Naomi, nimesali sana. Nimetafakari sana. Nimeona nitakuwa namkosea Mungu. Kwa sababu mimi na wewe ni kama ndugu, dada na kaka.
Adrian, tunamkosea Mungu kivipi? Kwani mimi na wewe ni ndugu?
Naomi, ukisema ni kama ndugu, kuna kalaini kadogo kako hapo kakuweza kufikia undugu. Kwa hiyo nakuomba please, tuendelee kuishi, tubaki kama kaka na dada.
Adrian, kwa hiyo umeamua kucheza na hisia zangu eh?
Hapana Naomi, ila mimi nahisi kama hisia zako ndo zinacheza na mimi.
Wewe si ndio ulinitongoza wewe eh? Na nikakukubalia. Alafu leo unanikataa kweli? Au kwa sababu umeshalala na mimi ndio maana unaamua kunidharau eh? Sina kuuliza wewe Adrian. Unanidharau leo?
Naomi, mimi nawahi kazini madam.
Adrian.
Nilimwamini akasaliti, ukasamehe, akafanya tena na tena.